News.
Now, in other news, a 38-year-old mother of two is seeking justice after she was allegedly swindled millions of shillings by KDF officers. Now, Ruth Wairimu has been lending money to soldiers based at the Kenyatta Barracks in Gilgil, who would leave their personal official items, including uniforms and military ID cards, as collateral. Now, the soldiers have since defaulted on their loans, leaving her stuck with the military items, forcing her to shut down her business. Ken Gachuhi tells us more.
Ruth Wairimu lives in the outskirts of Gilgil town, Nakuru County. The mother of two who would lend money with ease is today struggling to put food on the table after her trust was betrayed. She accuses Kenya Defence Forces soldiers of defrauding her. 3 years ago, Wairimu operated a vibrant entertainment joint in Gilgil town. It was a favorite spot for soldiers from the nearby Kenyatta Barracks. After a short while, she started a money-lending venture.
Wanajeshi ndio walikuwa wateja wangu, wangeniomba msaada kidogo na nilikuwa ninawasaidia bila kujua ni conmen, wakabeba pesa zangu.
With time, Wairimu sought finances from a local bank to provide even more credit to the soldiers who at first paid her back on time.
Nikachukua loan, nikaanza kuwapatia pesa zangu, kuwakopesha. Walikuwa wananiachia agreement ya kitambulisho. Agreement ilikuwa ni ID, original ID. Hizi pesa mtu hata angechukua niambie ni za matanga, mamake amefiwa na mama yake, nitarudi kugundua sio za matanga baadaye, ni za kulewa.
The sweet deal turned sour as 23 soldiers defaulted on loans taken between 2020 and 2022, amounting to slightly over 3 million shillings. Wairimu was left with a boxload of military IDs, with one of the soldiers even offering his military uniform.
Huyu mwenye aliniwachia uniform nilikuwa na kitambulisho yake, akanirequest, akaniambia pesa alikuwa ameapply loan kwa bank, lakini pale kashia wamemwambia mpaka akuwe na ID. Lakini akaniambia hapa kwa bag napeleka vitu zangu zikashonwe na fundi.
Wairimu reported the case at Gilgil Police Station under OB number 28 of 11th June 2022, where she also handed over the IDs for safekeeping and investigations.
OCS alipozichukua akaanza akafanya investigation yake na akaenda kuwaelezea ya kwamba ameshika vitambulisho zao. Jeshi wakaniita kwa military, ambapo nilienda nikatoa statement za bank wenye vitambulisho. Kila mtu alikuwa akiitwa anaambiwa apeane kitambulisho yake, anasema kitambulisho ni mimi niko nayo. Mimi nikaambiwa na hao wana military nisirudi polisi na hiyo kesi isiende kotini, wao ndio wataimaliza.
Wairimu was forced to close down her business. Her car and a piece of land were repossessed by the bank, which is still threatening to auction her incomplete house.
Mimi nimeathirika vilivyo, chakula hata chakula ya kukula mimi nasaidiagwa na majirani. Unaona hiyo mambo ya kufikiria, sikuwa mgonjwa, nimepatwa na ugonjwa wa stroke. Mtoto wangu ako nyumbani hajaingia hata form 1, sijaingiza mtoto shule.
Wairimu, who recorded a statement with the military police in August last year, is yet to hear from them to date, with the National Police Service taking a backseat in the case.
Sina mbele, sina nyuma, niko tu maskini hoya, siwezi tupa watoto wangu. President awaseme tu neno anisaidie, aingilie hii maneno, sababu wale watu ni superpower. Eh? Hakuna mtu anaweza waongeresha. Life life wanaona wanilikoniwa life life na wakanyamazia hiyo maneno.
The Kenya Defence Forces, through its Public Affairs Department, confirmed receipt of Wairimu's complaint. In an email to KTN News, the KDF said that investigations were done in line with the KDF regulations and all who were found culpable charged and the case disposed summarily. The KDF further stated that Shylocking is prohibited and service personnel found guilty are dealt with in accordance with the KDF Act and the Defence Forces standing orders. On whether the Department of Defence was doing anything to ensure the service members pay back Wairimu, the KDF said that she had engaged them privately and they can only recommend that she pursues justice through civil police and the judicial system. Ken Gachuhi, KTN News.
We take our first break, and after the break, Africa prepares for next month's Conference of Parties.
Beat the November